Utakuwa ni mchezo wa mwisho kabisa kwenye kundi letu na mchezo ambao utaamua hatima ya timu ya taifa Taifa Stars kama itaendelea kubaki kule nchini Cameroon kwa maendelezo zaidi ya michuano hiyo ama itarejea nchini Tanzania. Kabla hujaenda huko, tupende kukumbusha bwana, Fad Media inakukumbusha ku like, kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza ka notification kupata kila taarifa ambayo inakujia ndani ya Fad Media, lakini pia ku like na kucomment ni vitu muhimu kabisa kwenye ukurasa wetu ili kuendelea kupata burudani zote za michezo na burudani za michezo na entertainment zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tuelekee huko nchini Kameruni ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinachoshiriki michuano ya CHAN kwa mwaka 2021 kimeendelea kujinoa ili kukabiliana na mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea, wababe wa kundi letu hawa, kama na kuamua hatima kama Taifa Stars itaendelea kubaki nchini Kameruni ama itarejea nyumbani kwetu Tanzania. Na kikubwa katika mchezo huo ni Taifa Stars kushinda tu, na matumaini makubwa kwa wachezaji wanaonekana kama watashinda. Kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Nahima Ndaligi Jene pia ana matumaini makubwa na kikosi hicho cha timu ya taifa ambacho anasema kuwa kina uwezekano mkubwa leo kupata pointi tatu ambazo zitakusaidia sisi kusonga kwenye hatua ya robo fainali. Nahodha wa kikosi cha timu ya taifa kinachoshiriki michuano hiyo namzungumzia John Raphael Bocco Papa El Capitano, naye pia ana matumaini makubwa na kikosi hicho akiamini kuwa kitafanya vizuri. Wachezaji wana morali kubwa kabisa, na hivyo tuendelee kutegemea Watanzania, tuendelee kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia tuendelee kushikamana sote tunakiombea dua ili Mwenyezi Mungu na Allah aweze kuisaidia tuweze kupata matokeo mazuri katika mchezo huo na kuendelea kwenye hatua ya robo finali. Hii itasaidia kukuza michezo ndani ya timu, kukuza michezo ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini huzuni ni kwa beki wa timu ya taifa, huyo beki Clark ambaye sehemu yote ile anacheza, namzungumzia Erasto Edward Nyoni. Yeye aliweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya matibabu zaidi kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata na hajacheza mchezo wote kule nchini Zimbabwe. Hivyo tunamwombea aweze kupona mapema kujiendelea na majukumu yake mengine ya kimichezo katika klabu yake na timu yake ya taifa. Hii hapa ni Fad Media na hii ni sauti ya Mfalme Mgeta. Tuendelee kustika along with Fad Media kuendelea kupata kila taarifa ya burudani na michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.